Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Mungu. Na kuomba kwa Roho, Baba unirehemu nami ye Sayuni.
Nenda ukabarikiwe, Kabarikiwe. Nenda ukapone, Nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe. Ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa. Yes.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo. Jumapili hii usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Nikiwa hapa nimesema Ijumaa usiache kuomba. Biblia inasema siku ile mbaya ya hatari inaojia ulimwengu, siku ya kamsa na tarumbeta, siku ya vita, siku ya kisulisuli. Sefania nabii anasema, mwalimu anasema, ole wao, ole wenu kama siku ikiwajia ikiwa siku ya Sabato. Sabato maana yake ni siku ya kupumzika. Kesheni mkiomba, maana mshtaki wenu ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu wa kumzuru. Yuaja kwenu kama malaika mwenye nuru, lakini nia yake ni kuchinja na kuharibu. Msali sana, tena msali bila kukoma. Msali sana, tena msali bila kukoma. Usizimie njiani, Hii ni dunia. Dunia haitakudekeza kamwe. Usitegemee dunia iko siku itakudekeza kamwe, au dunia itakuchekea kamwe. Usitegemee. Kama hutatenda kwa uhodari, utawasumbua sana wanaokuzunguka, lakini mwisho, kwa sababu unawasumbua, utabaki peke yako. Na hiyo roho ya kuzani dunia itakudekeza, itakutafuna, itakumaliza. Ndio maana tunaambiwa kesheni, ombeni bila kukoma. Msamiati unaojitegemea wa mwalimu alisema kwa sababu mko duniani. Sasa unaweza mwenyewe kuchukua nafasi kunyumburua dunia ikoje. Kwa nini mwalimu alisema tuko duniani? Duniani kuna nini? Utapata sababu ya Yesu kusema kwa sababu mko duniani. Ni watu wenye misuli ya imani ndio wataishinda dunia. Watu wenye misuli ya imani, watu ambao wanajua wafahamu na wanajua tunahitaji kufahamu ili tusonge mbele. Maana kuna watu hawajui kama wafahamu, ni hatari sana. Kuna mtu anajua sifahamu, nahitaji kufahamu ili nisonge mbele. Sio watu wengine wabebe wajenge hatima ya maisha yangu, ila mimi nitakuwa nijitahidi nifike mahala nijenge hatima ya watu wengine, ili hata nikifa niache alama duniani kama Yesu hajarudi. Ili hata nikifa niache alama duniani kama Yesu atakuwa hajarudi. Kwa zile alama siwezi kukosa dunia nzima, kwa maana Marekani na China au na Japani au na Kenya, lakini hata kwa maana ya watu wanaonizunguka, mtaa nayokaa, kanisa nalosali, msikiti naosali, pengine wenda niache alama kwamba alikuwepo Margaret tangu ametoweka, tunasikia kupungukiwa. Kesheni mkiomba, kwa maana mna mtu anawashtaki, anatafuta kuwameza. Mwe mnasali sana, mwe mnajifunza sana. Mtu mmoja ananiambia, hayo unazungumza mzee upako ni Biblia. Maana nilisema hivi, sikiza nawe pia. Ukiona mzee upako anaomba, haombi kama mbumbumbu. Nafahamu miaka kadha wa kadha wa Libya walikuwa wanadai demokrasia. Kwa maana Gaddafi ameahidi pamoja na kutawala miaka zaidi ya 20 kwamba mtoto wangu atakuwa rais wa pili mwingine toka mimi, utawala atachukua mtoto wangu. Wakati wote mataifa ya magharibi walikuwa wanamuona Gaddafi ni tatizo, wanashindwa kuchukua utajiri wa mafuta wa ukanda wote ule kwa sababu ya Gaddafi. Kwa tangu miaka ya 80 mataifa ya magharibi walitaka kumuua Gaddafi. Na wakati walifanikiwa kupiga mabomu mpaka kwenye mahali pake anapoishi, wakamuua binti yake wa kumlea. Lakini baadaye wakapata mpenyo, wakapata watu ambao walisaliti nchi yao, wakaungana na watu wa magharibi, wakaanza maandamano ya kudai demokrasia toka Benghazi. Baadaye Gaddafi akasema hawa ni mapanya. Maandamano yakaenda, yakawa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Wakaulizwa Wamarekani, mbona nasikia mnawasaidia hawa? Obama akakataa. Lakini vita ikapamba moto, baadaye Wamarekani wakakiri kwamba wanawasaidia wale waasi kumngoa Gaddafi. Wakatoa dola zaidi ya milioni 30 kusaidia vita ile. Na majeshi ya NATO yakaingia Libya, Tripoli, kwa kisingizio cha kulinda amani. Lakini wakaanza kuwasapoti wale waasi. Kadri siku zinakwenda zinakwenda zinakwenda, majeshi ya Gaddafi yanashindwa. Muammar Gaddafi alikataa kuondoka Libya, nitakufa kwenye ardhi ya baba zangu. Kabla hajafa aliwasihi wa Libya, akasema nyinyi ni watoto wangu nimewalea. Lengo la hawa mabeberu ni kuchukua rasilimali za nchi yetu na kuivuruga Libya. Niliwalea nyinyi. Nilikataa kwenda IKULU, kuishi IKULU. Nimekaa kwenye matent, kwenye mahema maisha yangu yote. Nikisema nitakaa kwenye mahema mpaka nihakikishe Mlibya wa mwisho, kila Mlibya ana nyumba. Nimewajengea nyumba. Mkitaka kuoa nilikuwa nalipa mali mimi. Nimeishi maisha bora kuliko hata wanaoishi watu wa Ulaya. Naomba msiniue. Lengo la hawa ni kuchukua mali ya taifa letu. Kwa kisingizio cha demokrasia, Gaddafi walimuua. Tripoli, Libya ilikuwa nchi kubwa katika Afrika, tajiri kuliko hata nchi za Ulaya. Ilikuwa na uchumi bora kuliko Yugoslavia, Hungary, Czechoslovakia, Ureno. Leo tunaposema hapa hakuna kitu kinaitwa Libya. Gaddafi alikufa na Libya yake. Nchi imekuwa vipande vipande, haitawaliki, haijitawali. So mzee wako wewe jasusi, haya mbona unafahamu, unasemaga saa ngapi? Huwezi kuwa mhubiri mbumbumbu. Kwa hiyo mimi naomba, unajua naomba kama nabii wenu hao wanaomba utoto, mimi naomba, ukiona naomba unajua naomba kweli huyu kwa kiwango kikubwa cha ufahamu wake. Anajua hili la kuomba Mungu, hili la kutumia akili ambayo Mungu ametupa, anajua. Tatizo kwa sababu mataifa yote ya Uarabu, ya Kiarabu yanatawaliwa kiimla, hawana kitu kinaitwa demokrasia, lakini yana utajiri mkubwa sana mafuta, na wakubwa wanataka wamiliki mafuta yale. Wakajua tatizo kubwa la Wajemi ni Saddam Hussein, tutamtoaje? Wakatunga kesi kwamba ana mabomu ya maangamizi. Wakachola mpaka anapokaa, anavyoyahamisha mji kwa mji. Maana wachunguzi toka Umoja wa Mataifa wamekwenda, wamegundua Gaddafi hana hata manati ya maangamizi. So wanahamisha yule waziri mkuu, waziri wa mambo ya nje wakati ule yule Mwamerika mweusi akazungumza wanavyohamisha yale mabomu. Umoja wa Mataifa akasema hatuwezi kuivamia Iraq maana hatuna ushahidi wa mabomu ya maangamizi.
George Bush akasema nitakwenda mimi kama Amerika, nitakisha na mtwanga mtu na namngoa. Na baadhi ya wa Iran, wa Iraq wakaunga mkono kwa kisingizio wanataka demokrasia. Mtu mmoja aliyevunja sanamu ya Saddam Hussein pale Baghdad, wakati majeshi ya Marekani yako ndani ya Baghdad pale, mwaka mmoja umepita, ameiambia dunia, maana leo hakuna kitu kinaitwa Baghdad. Jiji la Baghdad limekuwa shagra bagra. Ndio bwana anasema natamani sana nikiwa na uwezo ningejenga tena sanamu ya Saddam Hussein. Hussein amekufa na Baghdad yake, amekufa na Iraq yake. Leo hakuna Iraq. Mauaji Baghdad ni kitu cha kawaida. Kuta maiti 10, 5 barabarani sawa tu. Wala ushtuki kuona watu 7, 8 wamekufa hapo na leo hawajulikani, wala ushtuki. Lakini Hussein aliwaambia wauaji wake, Allah Akbar, one time one tomb, wakatiluhum wakatiluhum. Sasa nasema ukiwazimisha wale watu, mataifa yote ya Kiarabu ambayo yanaishi kiimla yako salama, ikiwemo nchi ya Jordan. Wa Syria wakadai demokrasia, Syria leo hamna. Damascus kwishinei, Algeria kwishinei, Somalia kwishinei, Sudani iko SU. Maana wale watu utawala zao ni za kiimla, maana ni Waarabu tu japo kwa Afrika. Lakini wa Libya ni Waarabu tu, wa Sudani ni Waarabu wale. Mataifa ambayo yamekubali kutawala kiimla kama Saudi Arabia, Abu Dhabi, mambo bam bam. Kila nchi ina mila yake na utamaduni wake na desturi yake. Ukilazimisha demokrasia ya Ulaya ifanye kazi Afrika, huwatakii mema wa Afrika. Wana mila zao wao, nchi zao zina mila zake, zina desturi yake. Ndio. Ndio. Maana hata huko ambako wanasema kuna demokrasia si kweli. Marekani hakuna nguvu ya umma. Aliyeshinda uchaguzi wa juzi hakuwa Trump, alishinda mama Hillary Clinton. Na kuna kakundi kwa watu wachache ndio kana maamuzi kuhusu nchi. Kakapiga kura kwamba jakuwa ameshinda kura za umma zinamsema hawe mama Hillary, lakini sisi tunasema hapana, nchi atapata Trump. Waingereza watawahimiza demokrasia, wenyewe hawa demokrasia. Ile ni nchi ya kifalme. Elizabeth hakupigiwa kura. Anatawala Uingereza mpaka leo. Huwezi kuwa waziri mkuu wa Uingereza bila kauli ya ufalme wa Uingereza. Elizabeth. Ndio. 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 Sasa wewe mzee upako, ndiye mnakazana amani, amani. Mbona msemi haki? Sikiliza. Haki iko hapo. Inatafsiriwa na sheria. Sheria ipo kulinda haki. Sheria ipo kulinda haki. Kwa akija askari polisi hapa kwa mujibu wa sheria akasema fungeni kanisa, tawanyikeni. Sema kuna uhuru wa kuabudu, ni haki tuabudu. Na hiyo kwenye haki sheria imemtuma kwa amri. Hayo maswali kwamba kuna haki ya kuabudu mtauliza baadaye mkiwa jela. Hapa tokeni kwa amri. Mswahili mila yake inasema hivi: funika kombe mwanadamu apite, mwenye nguvu mpishe.
Bwana wewe, bado tuna watoto wadogo. Hawa jamaa wakipiga mawashawasha hapa, twende kimya kimya. Sasa mzee upako, wewe ni mhubiri. Ukiwa maamuma huwezi kuongoza watu. Na maombi ya mtu mpumbavu mwenye kiwango kidogo cha ufahamu Mungu asikiagi. Unapokuwa mchungaji kwa level ya mzee upako, unajua vitu vyote duniani, hata kwa sehemu. Hata kwa sehemu uwe na ufahamu. Uwe na ufahamu kuhusu China. Ujue kwamba Uturuki ilikuwa ni nchi ya Kikristo. Ujue tofauti ya Uturuki na ile Ugiriki ni nini tofauti yake, ujue. Ujue chanzo cha India ilianzaje, ujue. Ujue historia ya Wahe na Wabena na Wachaga na Wamasai, ujue. Ujue ukutana mtu ambaye ana kipara maana yake nini, ujue. Kama cha huyu bwana mkubwa hapa, ujue. Ujue kila kitu. Hata ukiomba maombi yako yanakuwa anaomba mtu mwenye akili timamu. Anajua anaomba ili ombi Mungu anaweza kulisikia. Lakini ukiomba tu mengine unaomba ambayo yako ndani ya uwezo wako mwenyewe. Mwambie Bwana nipe maarifa na ufahamu kuzidi hata mzee wa upako, na Mungu akusaidie.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na watu wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754 60 60 82. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Nenda ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro, hata Rungwe, hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo Jumapili hii. Usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Jumapili hii Ubungo Riverside, anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana, lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Sema tasimama na sisi. Sema tasimama na sisi. Tasimama na mimi. Sema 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 tasimama na mimi. Yesu, sema tasimama na mimi. Sema tasimama na mimi. Sema tasimama, tasimama na mimi. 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 Oh, simama na mimi. Hey, simama na mimi. Naomba simama. Baba.
Nenda ukabarikiwe, Kabarikiwe. Nenda ukapone, Nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo Jumapili hii. Usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana, lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Mfuatilie sasa Mzee wa Upako kupitia YouTube, Instagram na Facebook. Watashindana lakini hawatashinda.
Sayuni, Sayuni, mji wa ibada.
Mimi kwa majina naitwa Otieno, natoka nchini Kenya.
Wewe ni Otieno?
Mimi ndio Otieno.
Sio Mtanzania wewe?
Si Mtanzania.
Ehe.
Natoka nchini Kenya.
Okay.
Nilikuwa tunatumia hizi TV zetu za kawaida, aerial za kawaida, lakini nilipo Mungu akanijalia nikanunua Zuku.
Okay. Kingamuzi.
Kingamuzi. Ikawa naanza kuona vipindi vya mbalimbali. Alafu nikaja nikaona mzee Upako anahubiri Injili, ikawa ikanishika sana. Nilikuja nikakuta mzee Upako anahubiri Injili kweli. Sasa nilikuwa mwendo wa saa 2 za usiku. Nilikuwa nashangilia Injili mpaka mke wangu ananiambia, "Ah, utaamsha majirani, punguza." Unaona? Unaona? Sasa mzee Upako akisema, sema hallelujah. Sema amen. Nilikuwa nasema amen. Nilikuwa nashangilia mpaka yani naruka kwenye kochi huko kando.
Kenya huko.
Maanake Injili ilikuwa imenishika. Lakini naye mke wangu alikuja ona Injili, naye akasema mimi nitatafuta yani nauli ili niende nitazame mzee Upako. Nikaona hii ni mambo ya kawaida tu jinsi mtu anaweza tamani kuona mtu, lakini najua haiwezekani. Lakini haikumalizia wiki mbili nikapigiwa simu na rafiki yangu driver fulani. Akaniambia, "Aisee Otieno, kuna kazi nyingine imetokea nchini Dar es Salaam, unaweza enda?" Nikasema, ngoja nitakujibu. Nikafika nyumbani kwa mke wangu nikamwambia, nimepigiwa simu kwamba kuna kazi imepatikana huko nchini Dar es Salaam. Je, unaona? Mimi naona ugumu wa kwenda. Akaniambia, we nenda. Kama umeitwa kazi nenda, riziki haikuji mara moja, haikuji mara mbili, inakuja mara moja.
Sawa sawa.
Nikasema asante, acha niondoke. Nilipoondoka nikafika nchini Dar es Salaam. Nilipofika ile kazi nilikuwa naitwa, mimi ni mechanic. Nilipofika ile pesa mimi unafanya kule nchini kwetu, mimi ni jua kali, lakini ile pesa nilikuwa nafanya kule nchini kwetu ilikuwa haiwezi fika yenye nalipwa kwa sasa hivi. Nilifika nikaambiwa kule kama jua kali nilikuwa naweza pata kama 100,000 hapa Ya Tanzania.
Ilikuwa shilingi ngapi ya kule nyumbani? ya Tanzania.
Kwa mwezi.
Ah, okay.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kushangilia mzee Antony, nilifanyikiwa nalipwa 800,000. Hapo ndo.
Kwa ile mke wako alisema nitakuwa ni Tanzania, kumbe ulikuwa unabii. Kwa roho imeshahamia Tanzania.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tayari amebadilisha. Si kwamba tulikuwa tunakuja tu yeye atafute hela kuja kutazama wewe na kurudi, kumbe ni kuja kuajiriwa kazi na kuja pia kutafuta mzee Upako kuchukua hiyo baraka zote. Pia tubarikiwe.
Mimi namshukuru Mungu, baada ya mchungaji kuniongezea mauzo, nimepata fedha na kununua gari pamoja na kujenga nyumba room 5. Gari iko nje hapo.
Kweli?
Kweli kabisa. Na funguo hiyo.
Una Corolla bwana mdogo?
Ndio mchungaji.
Ina kiyoyozi?
Ina kiyoyozi na mziki ni nzuri.
Kwa sasa hivi unafunga vioo na unasimama pale traffic light.
Na tai nitaanza kufunga.
Si hata nianzie wapi tena.
Sasa pick up unajua kuendesha?
Jamani, pick up sijui kuendesha, sina leseni. Kwanza sikuwa na mawazo ya kuwa na gari, kwa hiyo sikuwa na hamu ya kutamani tamani mambo ya magari. Hii ndio kadi original. Naona.
Nini Mungu ametenda baada ya maombi?
Mungu alitenda kwa sababu baada ya kutoka kwenye mkokoteni nimepata hela.
Wewe ulikuwa msukuma mkokoteni?
Mimi mpaka leo wananifahamu kama msukuma mkokoteni.
Wapi?
Kariakoo, mtaa Manyema, mtaa DDC pale. Ukiuliza Masai utanipata pale, na leo mkokoteni upo utanipata mimi msukuma mkokoteni.
Mtaa Manyema Kariakoo, ukiuliza Masai msukuma mkokoteni.
Hata kama wapo matajiri zangu wengine wako hapa, wako sehemu mbalimbali za Tanzania, Tunduma, Mbeya,
Maana ngoja, unajua kwa nini watu wanafikiri sisi pengine huwa watu tunafanya nawapa hela mshuhudie uongo. Ndio maana nataja mpaka mtaa. Je, tukienda Manyema, Kariakoo,
mtaa wa Manyema, Kariakoo, DDC pale, mtaa wa Vumbi pale, utakuta mikokoteni zimepangana, ziko kama 6, ila zingine sio za kwangu. 3 ndio za kwangu, zingine sio za kwangu, ila mimi najulikana kama kwa jina langu ni Masai, kwa sababu ni Masai msukuma mkokoteni, ni maarufu wa kubeba mizigo wa wateja kupeleka sehemu wanazosafiria, Tunduma, Arusha, kusini kule, sehemu mbalimbali.
Masai.
Ukiuliza tu Masai utaambiwa nenda nyuma klabu ya Simba, utampata Masai pale, na wengine wananifahamu. Utakuja pale utanikuta. Sasa hivi utakuta mkokoteni, utaikuta gari imeandikwa Mungu mkubwa. Pele kuna stika, tutashindana lakini hatutashinda.
Sasa ndio umepaki Suzuki yako hapo.
Ndio nimepaki na mikokoteni hapo, naonyesha. Chagua uende na gari au uende na mkokoteni.
Hata kidogo. Watashindana lakini hawatashinda. Haleluya!
Ukabarikiwe, nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo Jumapili hii. Usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Mimi nilienda hospitali Palestina, nikawa nimepigwa ultrasound, nikaambiwa kwamba nina uvimbe kwenye mirija. Kwa hiyo Jumapili, kuacha iloisha ile nyingine, nilivyokuja hapa Mimi tu ulivyokuwa naomba na mimi naenda naomba tu, nakemea ule uvimbe, nakemea ule uvimbe. Sasa juzi Jumatatu nimeenda kupiga tena ultrasound, uvimbe umepotea na vyeti ninavyo.
Ilikuwaje uvimbe ukapotea?
Kwa kweli nafikiri ni maombi, kwa sababu yani mimi kila siku yani nikija hapa kanisani, yani kitu cha kwanza vile unavyoomba wewe, yani mimi cha kwanza naombea tu lile tatizo litoke. Nasema Mungu wa Lusekelo, hili tatizo, huu uvimbe inakuwaje? Na kabisa yani hata nikikaa pale nasema Mungu wa Lusekelo, wewe ni Mungu.
Unasema kabisa Mungu alusekea.
Angalia maajabu unayoyafanya kwenye madhabahu hii. Mimi iweje? Yani kila siku naomba hivyo. Kwa hiyo ile mara ya mwisho ulivyoniombea ile Jumapili, yani kabisa nikasikia mshale pale kwenye uvimbe.
Kweli?
Kabisa, yani umefanya po. Kwa hiyo yani nilivyoenda kucheki nikakuta.
Haya bwana, ubarikiwe bwana.
Amina.
Asante. Yo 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 yo, wewe ndio tumboni ulikatalia miaka 10 hataki kutoka. Haya, sema bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninaitwa Mama Grace, nimetoka Dodoma, nimekuja na mume wangu, tumekuja pia kumshukuru Mungu.
Mume wako yuko wapi?
Yupo.
Njoo Baba Grace bwana. Ehe. Mama Baba Grace hapa.
Tangu nimefunga ndoa mwaka 2005 nilipata shida ya uzazi.
Ehe.
Kuanzia mimba ya kwanza mpaka ya sita, watoto walikuwa wanafia tumboni.
Mimba ya kwanza mpaka ya 6.
Ndiyo, watoto walikuwa wanafia tumboni.
Mko na baba.
Tuko na Mama Grace huyu huyu.
Unajua kweli mtoto wako bwana. Yo yo yo. Baba Grace bwana.
Tumeenda Muhimbili kote Dodoma, kwa magaino wote mpaka Muhimbili, tukawa tunakuja kila baada ya mwezi tuna attend kliniki, lakini bado hatukufanikiwa.
Kwa sasa mama nani tu?
Mama Grace.
Mama Grace, baada ya miaka 10 mimba zimeharibika ngapi?
Ndiyo. 6.
6.
Huyu ndio wa kwanza Grace.
Muhimbili walikuwa wanasema nini?
Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba, naenda kubeba mimba tena.
Zinaharibika.
Hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba.
Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto wa Grace.
Ndio nimepata mtoto Grace.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni askari.
Polisi.
Ndio.
Bwana, kumbe unaongea na askari bwana. Kwa hiyo Mama Grace baada ya miaka 10 ndio mna mtoto sasa. Mnasikiaje sasa katika familia yenu wewe Baba Grace baada ya kupata mtoto?
Tunasikia.
Sema mwenyewe mheshimiwa.
Sikia amani kubwa sana.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtoto Grace. Akakue Bwana wa uzima, ukamlinde na magonjwa, polio, pepo punda, magonjwa yote kuambukiza. Wafungulie wazazi wake milango ya fedha zaidi ili wamlee katika heshima na adabu. Naamini Baba, mtoto Grace atakuwa na kisha atarudi kwa utukufu wako wenye heshima katika nchi yetu. Katika jina la Yesu nambariki Baba mtoto huyu, umlinde, umtunze Baba. Itakuwa furaha, itakuwa neema nikimuona Bwana mtoto huyu akiwa mtu mzima. Nione mema yako. Chukua mtoto. Wewe nesi.
Nesi, nafanya kazi Muhimbili. Baada ya kumaliza kusoma hii mtu, nilikaa miezi 6 mchungaji, sijapata kazi.
Miezi 6.
Ndio
Na cheti unacho cha kusoma.
sasa nalia na yani nilikuwa naumia, nasema kwa nini nimesoma na nina cheti na nilifanya vizuri nilipomaliza chuo. Lakini nashangaa nikitafuta kazi sipati. Tunaenda tunafanya interview na wengine sipati kazi. Nikaambulia kupata part time, yani kazi ya muda tu, nalipa kwa masaa. Hela yenyewe mwisho wa mwezi ikifika haitoshi, nauli, nahitaji hela ya kula, nahitaji hela ya kununua nguo nivae vizuri, haitoshi mchungaji. Siku moja nilikuwa nimekaa nikafungulia TV, nikaona ulikuwa unahubiri. Asiri kanishika, nikaanza kulia, nikasema kama Mungu wa mchungaji Anthony anaweza akaombea watu mpaka wakapata kazi, mimi kesho naondoka. Sikujua kama ni siku ya ibada, ilikuwa sio siku ya ibada, ilikuwa siku ya Ijumaa. Mimi asubuhi nikaamka kwenye
Ukapata hasira. Wewe Mkuria.
ndio.
Haya, sema binti yangu.
Nikapanda pikipiki nikaja mpaka hapa. Nikamkuta yule baba amesimama pale.
Sawa sawa. Huyo mtumishi wa Bwana.
Ndio, tukaongea na yeye hapo chini, akaniambia Jumapili uje kanisani. Mimi nikaja Jumapili, watu wakawa wamepita hapa wametoa sadaka ukatuombea. Nikaja na vyeti vyangu ukaniombea. Mchungaji, yani hata sehemu mpaka juzi jana nimefanya interview, Sehemu niliyopeleka vyeti mwaka jana, ndio niliitwa mpaka nikashindwa nichague niende wapi.
Wanakutafuta sasa. Watashindana! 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 Tutapanga mipango, maisha bora, wakituroga watu. Yo! Unatafutwa sasa na ajira.
Yaani mchungaji, mpaka serikali yenyewe niliajiriwa Muhimbili, nimekaa kama miezi mitatu, lakini kwa sijaingia kwenye payroll. Wakaniita mara mbili, nikaitwa Ocean Road, naitwa Moi. Sasa ninashindwa hata
Una shida uende wapi?
nawaambia wenzangu sasa nifanye.
Na vile una hasira ya njaa ile.
Nawaambia wenzangu sasa nifanyeje? Wananiambia wewe nenda tufanye interview. Mimi naenda nafanya, lakini nawaambia mimi moyo wangu nilikuwa nataka kazi kwenye wodi ya watoto, napenda watoto sana.
Okay.
Nikapata kwenye wodi ya watoto, na nilivyoenda Muhimbili uzuri walikuwa wanauliza.
Kwa hiyo unafanya kazi wapi?
Nafanya Muhimbili kwenye wodi ya watoto.
Ah, hongera sana. Kwa hiyo umeajiriwa na serikali, Wizara ya Afya kabisa. Ah. Sasa unamshukuru nani?
Namshukuru Mungu na kushukuru wewe, nashukuru na serikali.
Sawa sawa. Ndio kwa tembei. Ah, sema mwenyewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Hii mtoto baada kama ya wiki 2 zilizopita nilikuja kanisa. Baada ya kuja kusali, mchungaji nikaenda nao nyumbani kwa imani sana, yani analia kweli kweli. Baada ya yale maji kufika nao kwa tembei, sasa anatembea baada ya maji ya Mwantembe, maji ya upako.
Kwanza raundi ya kwanza maji yamenisaidia kitu zaidi ya kimoja. Sijaamka, kitu cha kwanza niliposhuka kitandani, maana yale maji naekaga pembeni ya kitanda. Kilichotokea ilikuwa niko nyumbani asubuhi nimeamka, yale maji waga kila nikiamka na kunywa kabla ya chochote. Nikachukua yale maji nikanywa. Nimekunywa yale maji nikatoka, nikaenda jikoni kuandaa chakula cha mtoto. Nimetoka nikatoka nje, waga nje nina tanki kubwa la maji. Ni lita 2000. Nikawa naliangalia. Natoka tu kwenye lile tanki naingia na hata sijafika. Lile tanki likashuka moja kwa moja. Nilikuwa niko pale pale, nilikuwa niko mimi na mtoto.
Baba, asante kumnusuru binti huyu na ajali mbaya ya kutisha ambayo ingechukua maisha yake. Wewe ndiye Mungu unayekutumikia. Wewe ndiye Mungu unayekutegemea. Isiwe leo tu Baba, iwe maisha yake yote. Duniani asiondoke kwa mateso kama hayo. Wakati wote umponye, iwe kwa moto, iwe kwa gari, iwe kwa chochote, iwe binti na mwe katika mikono yako ya ulinzi na usalama. Mlinde yeye, linda hata kazi ya mikono yake. Mbariki yeye, bariki hata kazi ya mikono yake. Katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kunisikia.
Ilikuwa ni Ijumaa jioni usiku saa 3. Nilikuwa natoka kazini. Kabla nikaangalia kule magari, ikatokea bodaboda mkono wa kushoto. Bodaboda akaja spidi akanipiga nikadondoka chini. Mia popote na nikawa akili sina, yani sielewi. Nakumbuka baba alisema hivi, maombi ya nyuma, hizi bodaboda au bodaboda akili zao haziko vizuri, anachokiomba sana tukipanda pikipiki huko njiani tuishie kupata makovu tu. Kwa hiyo nimeondoka pale, ndo ile sentensi za baba zinakuja kichwani nyingi zinajirudia. Asubuhi Jumamosi ndo akili inanifunguka, naelewa, ha, kumbe mimi jana Ni mbaya sana.
Hiyo hali isitokee tena binti yangu katika jina la Yesu. Saidieni.
Mimi mchungaji, nilikuwa na mgonjwa ambaye alipata ajali ya pikipiki ni muda mrefu, wakamwekea chuma, lakini baada ya Jumapili kumchukulia maji ya chifu, nilivyompelekea, sijampigia simu kumuuliza, yeye mwenyewe kapiga simu akaambia haya maji yamenisaidia sana na yana nguvu sana, na kama utapata nafasi ya kupata kwa hiyo mpaka sasa hivi analala usingizi mzuri.
Baba, katika jina la Yesu naachilia uponyaji katika mifupa na mishipa ya mtu huyu. Endelea ukarabati mwili wake. Tenda kuliko waombavyo na wazavyo. Maisha yao yazingirwe na muujiza na miujiza ya kila aina. Tuko jangwani, nahitaji kuona mkono wako kwa jina la Yesu. Amen.
Jumapili mbili zilizopita nilichukua maji hapa ya Chifu Mwantembe. Niliomba vitu vitatu ikiwemo pamoja na gari. Nilikuwa nataka gari ya AST, Subaru na Jeep. Niliandika hivyo hivyo. Sasa baada ya kupata hayo maji nikasema nitaunganisha upako kwenye haya maji ya Chifu Mwantembe na basha ya ukombozi, najua naenda kufanikiwa. Kwa hiyo wiki iliyopita nimenunua gari namba 1, najua bado nitanunua namba 2 na namba 3. Funguo ni hizi hapa.
Nenda ukabarikiwe, Kabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwantembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Wetu ametutangulia katika jina la Yesu. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote ya nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo Jumapili hii. Usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Nilichukua maji yenye miujiza Na maduka yangu Kawe. Kupitia maji ya miujiza, wiki iliyopita nimefanya biashara mpaka mwenyewe najishangaa. Nashukuru sana mchungaji kwa maombi yako.
Mchungaji, mimi nilivyochukua maji ya miujiza ya Chifu Mwantembe na tu na hela nilipata, na Mungu anaendelea kutenda. Jumapili nilifanikiwa kupata maji ya baraka mahali hapa. Nilivyoyanywa tu, hata wale ambao tulikuwa hatupatani na shangaa wananiita Mama Isaac, hivi mbona umependeza sana? Maji ya Chifu Mwantembe.
Na wewe?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kijana wangu anasoma Kigamboni, anakaa boarding, anasoma form 1. Sikuwa na hela yoyote, alirudi likizo kwa wiki moja, lakini namshangaa Mungu baada ya maji ya Chifu Mwantembe wiki moja juzi, kuna rafiki yangu mmoja amekuja kumchukua, amemfanyia shopping kwenye duka kubwa ambalo sikuwahi hata kuingia, amefungashiwa kila kitu na leo asubuhi ameondoka. Namshukuru Mungu sana.
Maji ya Chifu Mwantembe kwa kweli yana miujiza sana. Mimi kama mimi sijapata ile chupa yenyewe kabisa, nimepata vifuniko viwili nilipewa na mpendwa mwenzangu hapa kanisani. Maji nilikosa, lakini nilipewa vifuniko viwili vya maji nikachanganya na kwangu. Kwa kweli hapa pana Mungu na yale maji kweli ni ya kichifu jamani, sio uongo. Nimefanya biashara, bodaboda wananiambia mbona tunakulipa hata tukusumbui. Nikamwambia ni mambo ya Chifu Mwantembe Mwasandube.
Nenda ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwantembe. Wiki hii atagawa maji ya upako aliyoyaombea yeye mwenyewe siku 21. Maji ya miujiza. Una magonjwa yasiyopona, una mikosi, una maumivu katika maisha, unafanya mambo hayaendi. Jumapili hii maji ya miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania, aliye na mafundisho yenye mashiko Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada na maombezi Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Huu ni mwaka wa viwango vingine. Wetu ametutangulia katika jina la Yesu. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote za nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Ukifika Riverside utaona magari yatakayokupeleka kanisa lilipo Jumapili hii. Usipange kukosa. Jibu lako limepatikana. Nyota yako imeibiwa kiuchawi, umepoteza kibali mbele za watu, heshima yako na utu wako vimepotea. Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako. Jumapili hii Ubungo Riverside. Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi ya Tanzania. Mafundisho na mahubiri yake, wengi wamekuwa mitume, wachungaji, maaskofu na wengi wametoka katika huduma yake. Wiki hii watashindana lakini hawatashinda. Tutapanga mipango, itapangika. Wakituloga hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Wa upako Katapila ama transformer umeteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia luninga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa kwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni Interchange. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo. Huduma ya usafiri inapatikana hadi kanisani kwa mzee wa upako. Huduma hii inapatikana kesho Jumapili. Nyote mnakaribishwa kuhudhuria maajabu ya Bwana Mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote na makabila yote na dini zote.